Ili kumwondoa mtu kwenye nafasi, anaileta dhambi. Sio hicho kitu. Anakushawishi wewe, akishakushawishi anakaa pembeni ili wewe ukafanye mwenyewe. Ukishafanya ndani ya dhambi, dhambi inakuelezea ya kwamba wewe haustahili tena kuwepo hapo. Wewe sio msafi, hii ni sehemu ya wasafi. Halo? Kwa nini tunakwepa dhambi? Kwa nini tunakwepa kuruhusu madhaifu yetu yatuweke kwenye nafasi zisizo nzuri? Ni kwa sababu gani? Tunajua dhambi ikiingia ndani ya mtu inakunyima ujasiri, na ukikosa ujasiri wewe mwenyewe utajikuta umeondoka kwenye nafasi, na ukitoka ndo majanga yanapoanza, si yanapoisha. Na ndio maana hata ukose kiasi gani, ukikimbia mbele za Mungu, hata unapokimbilia hakuna amani. Muda wote utakuwa unajikimbia, unajificha tu. Yeah. Sio kwa sababu ukikimbia kwenye na kutoka kwenye nafasi yako na unakuwa salama. Shetani anakufanya kuwa ni mtu ambao usio na makao. Utakuwa ni mtu wa kuhamahama, kukimbia. Nini? Ni kwa sababu gani? Ile dhambi inakuhubiria ndani. Na ndio maana kiboko ya dhambi ni damu ya Yesu.
Amen.
Kiboko ya dhambi ni hekima ya kiungu ambayo kila siku inapokuingia inakusafisha, inakufundisha njia namna ya kukanyaga na kutembea. Hapo inakusaidia kuepuka makosa makosa ambayo hutaki kuyafanya. Halo? Lakini pia kutembea kwa usahihi katika njia ya Kristo, ili wakati wote unapokuwa kwenye nafasi unakuwa jasiri.
Amina.
Haleluya. Na ndio maana kila siku tunawekeana maarifa, tunajua ili mradi huna hiki ninachokuambia utakosea tu.
Amina.
Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Manake kama ni taa ya miguu, manake inakuonyesha kanyaga vipi, tembea mwendo upi, saa hii kimbia au saa hii tembea, saa hii kaa, saa hii inuka. Na ndio maana Biblia inasema amepepeta kwenda kwetu. Maana neno la Mungu linakuchujia wapi ukanyage na kwa namna gani, kipi usikanyage kikae mbali nawe. Neno la Mungu. Halo?
Amina.
Sasa kadri unavyozidi kukua ndivyo ambavyo unaimarika, unatengenezeka. Hatua zako zinaimarishwa na Mungu, na zinapoimarishwa manake unakuwa imara kwenye nafasi kuliko mtu mwingine yoyote. Haijalishi dhoruba gani litakupiga, hauwezi kuhama hapo. Ni kwa sababu umeimarishwa na kuthibitishwa na Kristo. Haleluya.
Amina.